Nafikiri Yona alitaka kujitetea huko kwenye maji, akimbie kile kisamaki.
I thought Jonah, he tried to defend himself in the sea, running from the fish.
Samaki inakuja ukamata, Yona anakimbia.
And then the fish would come to grab him, and then he would swim away.
Si ni mkimbiaji? Wewe mwanadamu upingane naye na ukawa salama.
He cannot allow you to be well after going against him.
Lazima Mungu atafanya kitu kitakushtula moyo. Jina la Bwana libarikiwe.
God will do something. Praise the Lord.
Watoto wangali wadogo,
Let us push our children to start ministry at a young age.
inawalinda sana na mambo mengi ya ulimwengu.
It protects them from worldly things.
Na mimi nilianza huduma ya Mungu ningali umri huo wa watoto.
I myself started the work of God at a very young age.
Watu wanasema kijana hawezi mtumikia Mungu.
People would say a young person cannot work for God.
Ni uongo, sababu tumeanza kumtumikia Mungu
It is false because we started to work for God at a young age.
tungali vijana, na Mungu ametupa neema, tunaendelea.
And God has graced us enough to continue.
Wiki mbili zimepita nilikuwa hapa
2 weeks ago, I was here
nikafundisha kuhusu kuokoka.
and I taught concerning salvation.
Kuokoka
Being saved
ni kupona.
is to be healed.
Mtu alitaka kukutendea vibaya,
When a person wants to do wrong to you, and a person comes
anakuja mtu anakuponya kwa ile shida.
and they save you from that person that's trying to hit you.
Tuliona mifano gisi Musa alipona mauti ndani ya bahari.
We saw how Moses was saved from the
Wakati anazaliwa mama yake akaenda kumficha.
river. When he was born, his mother tried to hide him.
Tumeona gisi Yesu walitaka kumuua, Mungu akamficha.
And we saw how Jesus was almost killed, but God hid him.
Na tumeona mambo mengi kuhusu kuokoka.
We learned a lot of things concerning being saved.
Ni kutoka nafasi
Being saved is coming from one place and being put to a different place.
kwenda nafasi nyingine. Uliokuwa nayo huku yanabaki huo upande.
Whatever that you had in the first place stays in that place.
Unapohamia huku unaanza maisha mapya.
And when you change to a different area, you start a new life.
Leo hatutaenda huko.
Today we'll not go that far.
Leo tutaenda na neno kidogo,
We'll speak concerning a small word.
kupingana na sauti ya Mungu
Arguing with the voice of God
au kupingana na Mungu.
or fighting against God.
Hasara ya kuto kumtii Mungu
The consequences of not obeying God
na faida ya kumkubali Mungu.
and the benefits of accepting God.
Ingali tu katika ile njia ya wokovu.
It is still in that same path of salvation.
Hakuna anayeokoka bila kuitwa na Mungu,
There's no one that is saved if they're not called by God.
bali kunakuwa vita katika ule mwito.
There is a war in that calling.
Na kuna wale wameitwa na Mungu
There are those who are called by God,
na wao hawakukubali wito.
but they did not accept the calling.
Na wengine waliitwa na Mungu
And some were called by God,
lakini wakaenda tofauti na wito wa Mungu.
and then they went against his calling.
Tutasoma
We are going to read.
Nabii Yona.
We will read concerning the prophet Jonah.
Najua haya ni mahubiri tumeyasikia mara nyingi,
I know we have heard of this preaching many times,
lakini neno la Mungu ni kwenda tunarudia rudia.
but the word of God is repeated.
Yona sura ya kwanza,
Jonah chapter 1.
tutasoma ile sura ya kwanza na sura ya pili,
We'll read chapter 1 and 2.
na ndiyo neno itakayotuongoza.
And that's the word that will guide us today.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda Merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mahabiria wakaogopa, kila mtu akaomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini wakatupa shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebuni, akajilaza apate usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Amena.
Amen. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu,
These are the stories of the servant of God, a great servant of God, because he was loved by God.
tena mzuri sana, sababu alipendwa na Mungu. Mungu akampa misio
God gave him a mission
ya kwenda kuhubiri Ninewi.
to go and preach in Nineveh.
Ninewi na nchi ya Yona
Nineveh and the country that Jonah lived in did not get along.
walikuwa hawapatani. Sasa akaona
And so he thought
hawezi kwenda huko akawaponye, bora waangamie.
he cannot go there to preach to them. It's better that they're destroyed.
Hiyo ndiyo sababu moja ambayo waandishi ama wataalamu wanatoa.
That is one of the reasons that the author gives us.
Ninaweza sema habari wazo lingine kuhusu huu usafiri wa Yona.
I may say or give another thought concerning his journey.
Wenda hakutaka kwenda
Maybe he did not want to go.
bila sababu yoyote, hakutaka kwenda huko,
With no reason, he just did not want to go.
bali
But
alipoondoka
after he left,
hakwenda njia ile Mungu amemtuma nayo.
he did not go into the path that God has sent him in.
Akalipa nauli aende Tarshishi.
He paid a fare to go to Tarshish.
Je, huko ndiko Mungu alikuwa amemtuma?
Is that where God had sent him?
Najua, naamini mtu anapokutuma
I know and believe that when a person sends you somewhere, first they call you.
kwanza anakuita, munazungumza, anakueleza, unaelewa, unasema ndio ama hapana.
You communicate with them. They explain to you. And then you understand. And then you say yes or no
Kwa jibu kwa swali lile umeambiwa.
concerning what you've been told to do.
Tuna shida moja sisi ambao tumetoka huko kwetu Afrika.
We have one problem, us who came from back home.
Tumekuja kwa lugha ambayo ni ngeni kwetu.
We came to a country that is a guest or visitor to us, new to us.
Mtu mwenye anajua Kiingereza anachanganya, anachanganya, anachanganya,
A person that knows English speaks it well.
haukupata hata neno moja, lakini nikimuuliza uliza ataona mimi ni mjinga.
You don't understand anything they said. But then you feel like if you ask them questions, they'll think you're a fool.
Wewe unaenda kusema yes
You just keep on saying yes, yes, instead of saying no.
pahali pa kusema no. Upatano unakuwa haupo.
And there's no communication or understanding each other.
Yeye mwenzetu anadhani hivi umesema yes,
The person who's speaking to you thinking that
umeelewa venye amekwambia ufanye.
because you said yes, you understood what they're asking you to do.
Unapo sasa anza kufanya vile umeambiwa,
But when you start to do what you're told to do,
mwenzako anaona umeenda mbali, wala haifanani na Vile amekwambia.
he looks at you He says that you're doing something that's not what he asked you to do.
Ili nipata siku moja.
This has happened to me once.
Tajiri wangu ananiambia nimwagilie maji kwenye mti.
My boss asked me to water something.
Ananiambia chukua hose.
He told me to take hose.
Mimi ile jina hose siijui.
I do not know what that is.
Mimi najua pipe.
I just know it's called a pipe.
Nikaanza kufanya fanya hivi.
I started to move around.
Naanza kutafuta hiyo hose sijui.
I was looking for what he asked me to look for.
Basi akakasirika moja mbaya.
He got very upset.
Na akasema, tangia sasa siwezi mpatia kazi mtu ajui Kiingereza.
And he said to me, from now on, I cannot give a person that don't speak English work.
Akanikamata mkono, akanipatia ile hose na akaniambia mwanga maji hapa.
He took my hand. He gave it to me. He said, water here.
Kuelewana.
Understanding each other.
Kuelewana.
Understanding each other.
Na kama haukuelewana, utakayoyafanya tofauti na utapata shida.
And if you don't understand each other, what you'll end up doing what you are not told to do. And you'll face trouble.
Kumbe unapoitwa na mtu,
Therefore, when you are called by a person, please, if you do not understand, ask them again.
please, kama ukuelewa, muulize mara tena. Bora akasirike kwa kukueleza mara mbili mara tatu
It is better that they get mad by explaining themselves to you,
kuliko useme yes na ukuelewa chenye amesema.
instead of you saying yes without understanding what they're telling you to do, because you face trouble for no reason.
Utapata shida bure. Watu wa Mungu, tumeitwa na Mungu tukasema yes, na kumbe hatukusikia ni nini Mungu anataka tufanye.
People of God, we were called by God, and we said yes, but we do not understand what God wants us to do.
Shida tunayopata ni kuanza kwenda njia ambazo hatukutuma eko.
The problems that we face, we start going into the path that we're not sent into.
Badala ya kwenda Ninawi unaenda Tarshishi, sababu kumekuwa kutokuelewana.
Instead of going to Nineveh, you go to Tarshish because there's lack of understanding.
Basi baada ya kutokuelewana na kufanya vile Mungu hakukutuma, kunakuwa adhabu.
Therefore, when you don't understand each other, and when you don't do what God asked you to do, there is a punishment.
Yona alijipangia kwenda kinyume na Mungu, kupingana na Mungu.
Jonah planned for himself to go against God. Going against God.
Mungu akaamua kuleta upepo.
God decided to bring a wind.
Basi upepo ukaanza kuyumbisha mtumbu.
And this wind started to make the boat go side to side.
Sababu ya nani?
Why?
Sababu ya nini?
Because of who? Because of who? Because of Jonah.
Kumbe unaweza ukasababisha matatizo
That means you can cause trouble
kwa watu wasio na hatia
to get people who are not guilty
sababu ya ukaidi wako.
because of your lack of obedience.
Sababu ya ukaidi wangu naweza sababisha meli ianze kuyumba.
Because of my lack of obedience, I may cause a ship to go side to side.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of God.
Yona ameitwa na Mungu, akampa misio.
Jonah was called by God, and God gave him a mission.
Yona akataka kufanya vya kwake, Mungu akamwadhibu, akatuma upepo.
He wanted to do what he wanted, and God punished him. He sent a wind.
Sasa uone maana shida ya wakaidi.
And this is what happens to people who don't obey.
Wewe unaweza ukapata usingizi kweli, mtumbu umeshajaa,
You may be able to sleep. The ship is full of water.
watu wako wanatoa maji ndani ya mtumbu, wewe uko kule unalala na kungoroma.
People are trying to take water out of the ship. But you are in the deck and you're sleeping.
Wewe kama sio ukaidi, hiyo ni kiburi sasa, na hiyo ni shida.
If it's not out of disobedience, that's pride. And that is a problem.
Usitusababishie sababu.
Do not cause us trouble.
Familia yako usisababishie sababu shida.
Do not cause trouble upon your family.
Nchi yako usisababishie shida.
Do not cause trouble upon your country.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tutaenda kuyaona kwa sura ya pili jinsi Yona anaanza kusema.
We will see this in chapter 2. How Jonah will start to speak,
Basi kwa kwenda haraka
making it quick.
walimwendea, wewe unani unayelala usingizi mzito wakati tunataka kufa?
They went to him. They said, who are you? The fact that you're sleeping heavily when we are about to die.
Tuamke uanze kuomba Mungu wako, labda tunaweza okoka.
You should wake up and start to call. Call upon your God, maybe we'll be saved.
Kijana akashtuka, kumbe alikuwa analala fente.
The young man woke up. Hopefully, the whole time he was faking his sleep.
Huyu jamaa we anataka kutuua.
This young man, he wants to kill us.
Basi we ni nani?
Who are you?
Mimi ni Yona.
I am Jonah.
Natumwa na Mungu, niko mtumishi wa Mungu.
I was sent by God. I'm a servant of God.
Nilikuwa nimetumwa niende Ninewi, sasa nimelipa nauli ya kwenda Tarshishi.
I was sent to go to Nineveh, but I paid a fare to go to Tarshish.
Kumbe huyu upepo huyu unatafuta ni mie.
Therefore, this wind is looking for me.
Basi bila kuwapotezea muda, munikamate basi munitupe ndani ya maji.
Therefore, without wasting your time, grab me and throw me into the sea.
Hakuna gisi, wanataka kufa.
There's no other way. They were about to die.
Yeye mwenyewe ameshakiri.
He himself confessed.
Wakachukua mtu wakatupa ndani ya maji na maji ikawa shwari.
They took him and threw him into the sea. And the sea became calm.
Haleluya.
Amen.
Tukutupe ama tukuache?
Should we throw you or leave you in the ship?
Tukufe si wote ama tuache wewe uende?
Should we all die together or should we let you go?
Basi tutakusaidia.
We will help you instead.
Ni kumwambia Mungu nisamehe tu.
We'll ask God for forgiveness instead.
Ndo utofauti wa huyu Yona na sisi wa Kristo.
That is the difference between Jonah and us Christians.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna utofauti wa huyu Yona na wewe.
There is a difference between Jonah and you.
Wewe uko chini ya damu ya Yesu, uko chini ya neema ya Yesu, uko chini ya upendo wa Yesu.
You are under the blood of Jesus. You are under grace. You are under the love of Christ.
Yesu akaacha mbingu ili aje kukutafuta wewe.
Jesus left heaven so that he can look for you.
Ndiyo maana hataki upotee.
That is why he doesn't want you to be lost.
Ndiyo maana bado anasema na wewe vizuri, msikilize.
That is why he's still speaking to you. It is better that you listen.
Sikiliza huyu anayekuita na kukutuma.
Listen to the one who's calling you.
Bila hivyo samaki na kungoja.
If not, the fish is waiting for you.
Kwa kwenda haraka, walipomtupa ndani ya maji,
To make it quick. After they threw him in the sea,
sijui waliangalia ni kitu gani kitaendelea,
I don't know if they looked to see what will happen to him.
kukaja kisamaki kikubwa ambacho Mungu ametuma, kikamumeza we.
A big whale came, which God had sent, and it swallowed him.
Sasa ninajifikiri wakati wanamtupa ndani ya maji alafu kunakuja kisamaki, mimi nafikiri Yona alitaka kujitetea huko kwenye maji, akimbie kile kisamaki.
And now I think to myself, after they threw him in the water, and then the whale came, I thought Jonah, he tried to defend himself in the sea, running from the fish.
Samaki inakuja ukamata, Yona anakimbia.
And then the fish would come to grab him, and then he would swim away.
Si ni mkimbiaji?
He's a runner anyways.
Si ni mtu anakimbia kimbia?
He's used to running anyways.
Hakujua kwamba huyo ndo msaada Mungu anamletea.
He did not know that that was God sending him help.
Mwisho akamezwa.
In the end, he was swallowed.
Twende sura ya pili.
Let us read chapter 2.
Ndipo Yona akamwomba Bwana
Then Jonah prayed to God, his God, in the belly
Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
of that fish.
Yona amekataa kuomba mapema.
Jonah did not want to pray earlier.
Sasa anakuwa ndani ya samaki ndo anaanza kuomba.
And now, since he's in the belly of a fish now, he is praying now.
Akasema,
He said,
nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu.
I have cried out to God because of my trouble.
Ni wewe umejiletea shida, na ni wewe utalia mwenyewe, na Mungu atakusikia, ni wa neema.
You brought this trouble to yourself. You'll cry for yourself. And God will hear you because he's merciful.
Naye akaniitikia
And my God answered me.
katika tumbo la kuzimu
From the belly of hell, I cried out,
naliomba, naye akasikia sauti yangu.
and he heard my voice.
3.
Verse 3.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari,
Because you threw me in the depth, in the heart of a sea.
gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
A storm surrounded me side to side,
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimenipata juu yangu.
and the wind and the storms, it's upon me.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena
And I said, I've been thrown far away from your sight, but I will look up again
kukabili hekalu lako takatifu.
to approach your holy temple.
Maji yalinizunguka
Water surrounded me,
hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka.
even in my heart. Waters surrounded me.
Mwani ulikizinga kichwa changu.
The engulfing waters threatened me.
Nalishuka hata pande za chini za milima.
To the roots of mountains I sank down.
Hivyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele,
The earth below buried me in forever.
lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni.
But you, Lord my God, brought my life up from the pit, my God.
Ee Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu,
When my heart died,
nalimkumbuka Bwana.
I remembered you, Lord, and my prayer
Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
rose to you, to your holy temple.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo
Those who cling to worthless idols
hujitenga na rehema zao wenyewe.
turn away from God's love for themselves.
Lakini mimi nitakutolea sadaka
But I, with shouts of grateful,
kwa sauti ya shukrani,
I'll give a sacrifice,
nitaziondoa nadhiri zangu.
and I'll give my offering.
Wokovu kutoka kwa Bwana.
I have vowed that salvation comes from the Lord.
Bwana akasema na yule samaki,
And the Lord commanded the fish,
naye akamtapika Yona pwani. Amen.
and it vomited Jonah on the land. Amen.
Ukitaka utaendelea.
If you want, you'll continue.
Hizi ndizo habari tunataka kuongea,
These are the stories we're talking about.
habari za understanding, kutokuelewana.
The stories of not understanding each other.
Hii imetuletea shida na Mungu.
This has brought trouble to us between God and us.
Mungu anakuelekeza, lakini wewe unataka kufanya vyako.
God is guiding you, but you want to do your own stuff.
Lazima hapa mwezi kuelewana.
You will not understand one another.
Mungu si mwanadamu.
God is not human.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Ijapo Mungu ni wa rehema, ukimwomba atakwambia haya nenda.
Even though he's merciful, if you pray to him, he'll say, okay, you can go.
Lakini ile haya nenda haiko katika mapenzi ya Mungu.
But that okay, you can go is not in his will.
Mungu amekuacha kwa muda, lakini ujue atakurudia kukuswali maswali yale yale.
He let you be in time. No, that will come back to you and ask you the same question.
Hawezi kubali wewe mwanadamu upingane naye na ukawa salama.
He cannot allow you to be well after going against him.
Lazima Mungu atafanya kitu kitakushtula moyo
God will do something that will shock your heart,
na mpaka utaelewa.
and you will understand him.
Na ukienda kwa mapenzi yake utaanza kuomba maombi kama ya Yona aliposema, hekaluni mwako patakatifu ndipo nitakimbilia.
And if you do his will, you'll start to pray like Jonah when he said, in your holy temple, God, is where I will run.
Nilizani nimeenda mbali huko chini ya milima ya kuzimu, lakini neema yako ilikuwa pamoja nami.
I thought I went under the mountains, but your grace brought me back.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mungu hawezi kukuacha.
God cannot let you be.
Mungu hawezi kukutupa.
He cannot throw you away.
Sisi wanadamu tuko wanadamu tu, lakini Mungu ni Mungu mkamilifu, ni Mungu peke yake na viumbe vya mbingu tu.
As humans, we are just human. But God remains God. He's the only one who's faithful. And his heavenly hosts.
Lakini hapa ulimwengu Mungu atakwambia nenda njia hii, kama vile Yona, hawa hatupatani, siwezi enda kule.
But here on earth, God will tell you to go into this path. Like Jonah. You say, I don't get along with these people. I cannot go there.
Kwa kupenda, kwa kukataa, Mungu ni mkubwa, lazima ataandaa njia yoyote, atakunasa kama itakuwa kwa njia ya magonjwa.
By his, whether you like it or not, God is mighty. He will make a way and he will capture you. If it's through sickness, many people have rejected to be saved when they're okay,
Watu wengi wanakataa kuokoka wakiwa wazima, mpaka wanafika wakati wamekuwa kwenye mto,
until they're laying on a pillow sick.
ndo wanasema Mungu aliniita siku nyingi, lakini sikusikia sauti yake, nikafanya yale ambayo ninayataka.
And then they say, God, he called me for a long time, but I did not obey his voice. I did whatever I pleased.
Labda ndiyo maana niko hapa, muniitie watumishi wa Mungu waje nitubu.
Maybe this is why I'm sick. Call servants of God. Let them come so I can repent.
Yule mtu anapomaliza kutubu na anakuwa mzima na anaenda nyumbani.
And after that person repents, they become well and they go back home.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tusiwe tunasubiri samaki, tusiwe tunasubiri kutupwa, tusiwe tunasubiri kugombana na Mungu.
We shouldn't wait for the fish. We should not wait to be thrown away. We should not wait to fight with God.
Mungu anatupenda.
God loves us. If you accept all of your heart, God will
Ukikubali na moyo wako wote, Mungu atashuka Kuwa juu yako na utakuwa salama.
And his protection will be upon you. And you'll be well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Utofauti wa kupingana na Mungu.
The difference of going against God.
Mungu atakutumia wa malaika wa kukupiga, lakini ukikubali, Mungu atakutumia wa malaika wa kukulinda.
He will send you his angels. They will beat you instead. But if you accept, God will send you his angels. They will protect you.
Huo ndio tofauti.
That is the difference.
Mpendwa, Mungu ametutuma ndani ya nchi hii kufanya kazi yake.
Beloved, God has sent us into this country to do his work.
Wewe na mimi tulikuwa wanani?
You and I. Who were we?
Tulikuwa na nauli gani?
What transportation did we have?
Nani angekupa visa ya kuja Marekani kama sio mapenzi ya Mungu?
Who would have given you a visa to come here if it wasn't the will of God?
Kama umepata visa, usifikiri ni ujanja wako.
For you to receive a visa, don't think it's out of you being clever.
Kuna lengo, kuna lengo.
There's a reason. There's a purpose.
Je, uko nafanya mapenzi ya Mungu ya kumletea utukufu, ama unajitembeza kwa akili yako mwenyewe?
Are you doing the will of God, bringing him glory? Or are you walking in your own understanding?
Yona pale kale kamstari ka mwisho
In the last verse, Jonah, what does it say?
kamesemaje? Tusomee ile mstari ya mwisho pale kuYona 2.
Let us read that last verse. Where Jonah chapter 2.
Nasema wanaojitegemea, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
Those who cling to worthless idols turn away from God's love for themselves.
Hako ndo nilikuwa natafuta.
That is what I was looking for.
Unapobishana na Mungu, unapopingana na Mungu, Mungu anakuelekeza wewe unafanya vyako.
When you argue with God, when you argue with God, when he's guiding you, but you do what you want to.
Sijue ni kuelewa ama ni kutokuelewa.
I don't know if it's the lack of understanding or you are understanding.
Sijue ni vile unajiona wewe hakuna mshale ndani ya mwili wako, uko mzima.
I don't know if it's you thinking that you are okay.
Ah, nenda huko.
You say, it's whatever.
Hiyo hainihusu.
That's none of my business.
Hiyo ni ya wale.
That's for them.
Sina faida.
I have no benefit from it.
Hey, siwezi enda kule.
I cannot go there.
Hey, Mungu angali ananipenda.
You say, God still loves me.
Oh, pote Mungu yupo.
God is everywhere.
Kama haujafika kwa lengo la Mungu,
If you have not reached to God's will, his mercy, you have run away from his mercies.
rehema za Mungu umezitupilia mbali. Hatutaki kwenda mbali.
We do not want to go far, beloved.
Mpendwa, najua tuko katika ulimwengu.
I know we are in the world.
Ni wapi, ni nini umefarakana na Mungu?
Where? What is it that you have done against God?
Wewe utaweza kweli?
Will you be able?
Utaweza kufarakana na Mungu muweze kweli?
Will you be able to continue fighting with God?
Basi mwambie Mungu nisamehe.
I'm asking you to tell God to forgive you.
Tutaenda kuomba msamaha mbele za Mungu kwa yale tumetenda kinyume na Mungu.
We're going to ask God for forgiveness for those things that we did against his will.
Mungu atuhurumie.
May he forgive us.
Pigo iliyokuwa juu yetu Mungu aiondoe.
For him to take away the wrath that was upon us.
Samaki iliyokuwa inaningoja mimi iniondokee,
The fish that was waiting for me to live,
ili niwe rafiki wa Mungu, na baadaye Mungu aniponye na Mungu awe jibu kwa mahitaji yangu.
so that I can be God's friend. And God to heal me after. And God to be an answer to my prayer.
Lazima katika maisha ya Ukristo
It is a must in your Christian life.
pawepo kujichunguza,
You should be able to reflect on yourself.
pawepo heshima, pawepo kujua ni nani aliyekuita.
There should be respect and honor. You should know who has called you.
Umuulize nifanye nini, niishi maisha gani?
Ask him what to do. Ask him the kind of life you should live.
Bila hivyo utagombana, bila hivyo utaenda huko na huko, bila hivyo hautapata msaada.
If not, you continue to fight him. If not, you go everywhere. If not, you'll not find help.
Acha kusema ndio tunakwenda bila kuuliza vizuri.
Don't just say yes and go without knowing.
Utagombana, utapata shida.
You'll continue to fight with him. You'll be in trouble.
Uwe mtu wa kumkimbilia Mungu.
You should be a person who runs to God.
Hii sauti inayosikia ni yako Mungu.
The voice that you hear, is it yours, God?
Sasa unataka nifanye nini?
Ask God, what do you want me to do?
Haya ni mapenzi yako ama si mapenzi yako?
Is what I'm doing your will? Or is it not your will?
Sababu kuna sauti nyingi zinazoita.
Because there are many voices that call you.
Ndugu yako anaita, dada yako anaita, na wengine wanaita.
Your relatives call you. Your sisters call you. Your friends call you.
Achana na hiyo ya wandugu zako, fuatana na mapenzi ya Mungu, ndiyo uwe salama ndani ya ulimwengu huu.
Let go of the relatives' voice. Follow God's will so that you can be well in the world.
Fanya mapenzi ya Mungu, ndiyo uwe salama na Mungu.
Do God's will, and then you'll be well with you.
Utamkimbilia Mungu wapi?
Where will you run away from him?
Ukienda Tarshishi Anatuma ndoano yako inakurudisha.
If you go to Tarshish, He will send a ship to bring you back.
Ukienda Afrika, ana ndoano yake ya kukurudisha hapa.
If you go back to Africa, he has his net to send you back.
Kama misho haijakubalika, lazima tukubali sauti ya Mungu na tutende yale ambayo Mungu anataka.
If he has not allowed you to do that, it's a must that we accept his voice and to do what he wants us to do.
Bila hivyo tungali na vita.
If not, we'll still have war.
Tuende kuomba Mungu, tuende kualika Mungu, tuende kumwambia Mungu, Mungu nisamehe.
We're going to pray to God. We're going to welcome him. We're going to ask God. We'll say, God, forgive me.
Tukiwa wima, wakituwekea kapambio,
As we stand up with a little chorus,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
blood of Jesus speaks
Tusimame kanisa.
Ya Yesu inanena mema.
well. Let us stand up, please.
Oh, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Asante Yesu. Oh, inanena mema, inanena mema. Kama ulibishana na Mungu,
If you argued with God,
mwambie Mungu, ninakubali sasa,
say, God, I have accepted.
nitume sasa, niko tayari.
Send me, I am ready.
Inatuokoa, inatusamehe Baba, inatusamehe damu ya Yesu. Oh Baba, oh inatusamehe. Mwambie Yesu, nisamehe, nimegombana na wewe. Mwambie Yesu, nimepigana na wewe, sasa ninakubali, nisamehe. Twende kwa maombi. Baba Mungu, ishi mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako watumishi wako Baba, katika maisha tumeishi Baba,
Father, you might
wenda tumeenda kinyume na mapenzi yako, wenda tumepenya tukajituma sisi wenyewe, wenda tumepenya tukaacha kukubali mwaliko wako uliotualika, wenda umetutuma tukafanya kinyume.
maybe God went against you. Maybe we led ourselves. Maybe we took a step to be led by you. That you may forgive us. God, you have mercy upon us. We ask that you may forgive us, Jesus.
Jehova, Jehova, ninaomba rehema, ninaomba rehema, unisamehe mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako.
Forgive us of our sins. Forgive us of our
Baba, ninaleta kanisa lako Baba, tunaomba utusamehe Baba, utusamehe mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba, mahali tumeenda kinyume na uwezo wako, kinyume na yale uliyotutuma kufanya, naomba unisamehe, naomba usamehe kanisa lako Baba. Tunasema ukisha kutusamehe Baba, tunakataa samaki, tunakataa fimbo, tunakataa mapigo. Tumekubali, tumekubali, tumekubali kwenda na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba, mahali tumejiongoza kinyume na mapenzi yako, tunaomba utusamehe. Ndiyo Baba, asante kwa wema wako Baba, kwa pendo lako Baba, samehe kila mmoja, sababu hatupendi kwenda na sauti yako, tunapenda kwenda vile tunataka Baba, tunataka kuongozwa na maisha yetu, tunataka kuongozwa na kiburi chetu. Tunasema hatuwezi kubadilika, lakini Baba, watoto wako tuko tayari kubadilika, kwenda sawasawa na mapenzi yako. Utusamehe, usamehe kanisa lako, usituadhibu Baba. Ondoa fimbo yako iliyokuwa juu yetu Baba, utusamehe Baba, utusamehe Baba, utusamehe Baba, utusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Oh, oh, Ponya katika magonjwa yake Bwana. Yesu muukishe sasa, atie nguvu, asimame, ainuke, afanye makusudi yake Bwana,
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, mtoto wako mbele zako ameshuka Baba mbele zako, Baba Mungu amejiombea rehema zako Baba, msamehe Baba, muoshe Baba, mtakase, umhurumie, ameenda kinyume na mapenzi yako, bali Mungu anashuka, anashuka, anaomba rehema, usimpige tena Baba, simamisha nguo yako juu yake, mrehemu.
akumbuke Bwana, Bwana wewe Baba wa mbingu na nchi, na makusudi yako sawasawa na wema zako. Bwana, yake mafanya magonjwa, akiyafanya makusudi Baba, tusaidie Bwana, naye kurudie Baba, Ponye Bwana, bali ponye Bwana, na Mungu amepungukiwa. Yesu ponya, bali ponya ameugua, ponya, bali ponya ameshindwa.
Anakubali kwenda na mapenzi yako, anakubali kwenda na mapenzi yako, anakubali kwenda na mapenzi yako.
Bwana makusudi fanya Bwana, fanya
Usimtese, usitume samaki, usitume magonjwa.
fanya makusudi yako
Baba msamehe, Baba msamehe, Baba muoshe na mtakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ili aweze kurudia kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki. Labda una shida,
Maybe you have a problem.
labda unahitaji, unataka kumwambia Mungu, labda una vitu haviendi ndani ya maisha yako, labda unaona mablocage ndani ya maisha yako, mipango yako haiendi sawasawa na vile unaomba, labda Mungu amesha kusamehe.
Maybe there's a prayer request that you want to tell God. Maybe there are things that are not going well in your life. Maybe you're seeing bondages in your life. Your plans are not going according to how you want. Maybe God has forgiven you.
Tunaenda kuomba sasa, kuomba kibali mbele za Mungu ili Mungu afungue baraka zake juu yetu.
We are going to pray. We're going to ask for favor from God so that God can open his blessings.
Mungu ni baraka, mali na utajiri ni vya Mungu.
God is a blessing. Wealth comes from him.
Kila kitu tulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
Everything that we have comes from him.
Simama umwambie Mungu hitaji lako sasa.
Stand up and tell him your need.
Simama tuombe pamoja.
Mwambie,
Labda unahitaji lililo ligumu kwa maisha yako,
Yesu mwambie, anaweza yote.
labda ni magonjwa.
Yesu mwambie,
Oh, mwambie Yesu, mwambie. Karibu watumishi wa Mungu, kumwombea mjakazi wa Mungu. Yesu mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie.
mwambie Baba,
Yesu,
mwambie Baba,
Yesu,
anaweza yote,
anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia.
atakushindia.
Yesu mwambie. Ndio
Bwana, tunasema asante kwa wema wako.
Baba, tunakuita kwa ajili ya watoto wako wapendwa hawa Mungu Bwana ambao wamekuja mbele zako Yesu, peke yao wameona wataweza kuwajibu kwa mahitaji yao, lakini wana tegemeo kubwa Bwana ambalo wanalijengea kama msingi wa mafanikio yao Bwana.
Toka zamani za kale ulizungumza na taifa lako, na siku ya leo Bwana umezungumza tena nasi kupitia maneno yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, hakuna amekuja kwako asipokuwa ameitwa na wewe.
Wamelitambua jina lako Yesu Kristo, ambalo jina lako linaweza, jina lako linafungua, jina lako linaponya, jina lako linabariki.
Mara mingi badala ya kufanya mapenzi yako tumeyafanya mapenzi yetu. Mara mingi badala ya kutembea katika nia yako tumetembea katika nia zetu.
Yesu, wamekuja mbele zako wakuleta mahitaji yao. Wewe Bwana uweze kuwajibu, wewe Bwana uweze kuwafariji, wewe Bwana uweze kuwaponya, wewe Bwana uweze kuwainua.
Ndiyo maana tumejikwaa, ndiyo maana tumeingia kwenye matatizo na shida mbalimbali. Tazama siku ya leo taifa linageuka, wana wanaomboleza, wana wanalia, uwarehemu.
Baba yangu, tunawaweka mikononi mwako. Hakuna jambo lisilowezekana kwako Bwana, yote yawezekana kwa imani. E Mungu wa mbinguni, ondoa kila blokaji iliyo mbele yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mahali kote wametembea kinyume na mapenzi yako, mahali kote tulisikia sauti yako na tukakuwa wenye kupuuzia.
Kila mlima ambao wanauona kuwa mzito, ambao Bwana unazuia kuyafikia Bwana mafanikio yao, Baba, tunaenda kuondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, tunaomba uturehemu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vile vyote ambavyo vimetupata kwa ajili ya shingo ngumu, vile vyote ambavyo vimetupata kwa ajili ya moyo mgumu, vile vyote ambavyo vimetupata kwa ajili ya kutembea kinyume na mapenzi yako.
Tunawaombea Bwana kwa imani, maana umesema tu bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, tunabisha kwenye mlango kwa ajili ya wapendwa, hata sasa wafunguliwe mlango Bwana, wafikiwe majibu ya mahitaji yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, samehe taifa lako. Bwana, okoa taifa lako katika matatizo ya kila aina ambayo Bwana wameipitia.
Tunachopiga na kuomba
Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulirehemu taifa lako Bwana, uliponye tena taifa lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana uwe pamoja nao, waone sasa baraka zako Mungu, waishi hizo baraka, waziguse hizo baraka kwa jina la Yesu. Baba, twakusifu twajua utatenda Bwana, hata zaidi ya tunaomba utawatendea Bwana, kwa kuwa Baba ni taifa lako, kwa kuwa ni watoto wako.
Asante maana wewe ni Mungu na zaidi ya kwa kila mmoja. Ulibariki taifa lako Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wa mbinguni, watendee Bwana Baba, watendee Yesu Kristo.
Mkono wako Bwana usituletee hasira yako Bwana isiwake juu ya taifa lako, bali rehema zako Bwana, bali upendo wako mfalme wa amani ndiyo uzirike ndani ya maisha ya moja kwa moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Mungu, rehema zako Mungu ziwashukie, waweze kuona baraka zako Mungu. Rehema zako Mungu ziwafungulie milango, waweze Bwana kufurahi. Rehema zako Yesu, oh Baba, ziwaondolee kila usumbufu Baba, wapate kufarijika.
Seme tena Bwana na taifa lako, maana ni tayari kufanya mapenzi yako na kufuata nyayo zako na njia zako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
E Mungu, twakuomba Bwana, onekana kwao Baba, waonekanie ili siku moja Bwana washuhudie matendo yako makubwa, watangaze Bwana jina lako Bwana, walisifu Baba na kutafakari ukuu wa jina lako.
Asante Bwana, asante kwa wema wako, asante Mungu, maana wewe ni pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Yesu, tuamini utatenda. Tunaomba na kuamini, amen.
Mungu Baba anabariki kanisa lako ambao wamekaa na kunyenyekea kusikia neno lako. Mungu, kila aliyesikia neno lako, Mungu, ninaalika malaika wa mbingu kuwa juu yake, ulinzi wako uwe juu yake kwa jina la Yesu. Baba, ondoa mapigo yote, ondoa fimbo zote zilikuwa juu yetu, ondoa laana zote zilikuwa juu yetu. Tuanze kutembea katika mapenzi yako kwa jina la Yesu. Watoto wako tumesikia neno lako Baba, tunaenda kubadilika na kuanza kuenenda katika mapenzi yako. Asante Mungu kwa kuwa neno lako litabaki ndani ya maisha yetu. Asante kwa kuwa neno lako itakuwa taa ya miguu yetu usiku na mchana. Tunaomba na kushukuru Baba, bariki neno lako Mungu wetu mtakatifu, ipate kuzama ndani ya maisha yetu na iyote mbegu na izae matunda mazuri. Tunaomba na kuamini kwamba umekwisha kutubariki na kutushushia ulinzi na ukingo ndani ya maisha yetu, na utupe roho ya kukusikia, ufungue masikio yetu, na utupe roho ya kukuomba, kukuuliza, ili tujue mapenzi yako, tusiwe wa kujibeba wenyewe, bali tuenende katika mapenzi yako. Baba, tunashukuru kwa yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu?
What should we say to our preacher?
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Ndiyo, tunataka tufike ukingoni wa mafundisho yetu ya leo.
We're reaching towards the end of our service.
Mafundisho yalikuwa mazuri sana.
We received great teachings today.
Najua neno hili yani linasimamia kwa kutokusikia, kwa kutokutii,
I know that this word, it emphasizes on disobedience,
kwa kutokutii neno la Mungu ama Mungu anayokuambia.
disobeying the word of God or the voice of God, or disobeying what God has asked you to do.
Kwa hiyo Yona hakutii na Mungu akamwadhibu kwa njia hiyo, yaani kumrekebisha.
Therefore, Jonah did not obey, and God punished him. God was trying to punish him, to discipline him.
Na sisi tuwe na usikilivu mwema.
We should also be obedient when preachers preach to us, when they tell us to repent and fix our lives, and we should do God's work,
Wahubiri wanapotuambia kutubu, tufanye matengenezo, tufanye kazi ya Mungu, ndiyo tusikie ni kazi ya Mungu, na hiyo ndio itatusaidia kwenye maisha yetu.
let us obey God. And that is what will help us in our lives.
Na Mungu awabariki sana.
May God bless our preacher.
Na muda huu ni muda wa matangazo.
And this is the time for announcements.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku.
Zote za maisha yangu.
Ndiyo Baba, hakika wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu. Ndiyo sababu Bwana tutakaa nyumbani mwako, kama alivyosema Daudi, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana kuna baraka zote, nyumbani mwa Bwana kuna mafanikio yote, nyumbani mwa Bwana muna uponyaji. Tayari tumekuwa katika hema lako Bwana, tumesikia neno lako kupitia nyimbo, kupitia mahubiri. Baba, tumelisifu jina lako kupitia sifa na maabudu. Bwana wastahili sifa zote. Bwana twashukuru, hacha baraka hizo ziende na kila mmoja wetu Bwana, hata tunapofika manyumbani kwetu zisingalitupungukia, hata siku ile tena tutakaporudi imani mwako Baba, tukirudi kwa baraka zako na nyimbo za sifa na shukrani, tukikushukuru kwa yote umeyatenda kwa wiki nzima. Baba twashukuru. Neema hiyo Bwana twakuomba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Amen.
Amani ya Mungu. Amen. Tusalimiane, tusalimiane.